Kwa jina mimi naitwa Faida Barnabas, ni machinga wa viatu. Naitamani sana hiyo bahati, naitamani sana japokuwa sijawahi kuipata, ila naitamani sana. Kiukweli naitamani. Naomba Mungu siku moja aniwezeshe na mimi niweze kuipata bahati kama hiyo. Naitamani sana.
Mambo vipi mtazamaji wa Shebby Online TV, hope uko good. Shebby Online TV kama kawaida leo tumekusogezea kipindi chako pendwa, ni kipindi kipya cha challenge ambacho tutakuwa tukipita katika mazingira tofauti, kuchukua maoni ya vijana katika swali letu ambalo tutakalouliza. Swali letu la leo tuko na swali ambalo ni amazing sana sana sana. Wewe kama mtazamaji, pengine ushakutwa na situation ya kusex na mtu pasipokuwa na mahusiano au kumtongoza. Ile say kwamba unasafiri, umekaa jirani na mtoto na nini, kwenye story mbili tatu umefika poli, labda gari ikazingua, mkajikuta mnachukua roji na kufanya mengine hayo, au umeenda baani umekutana na mtu, basi yani hujatumia nguvu kubwa sana. Basi tuingie mtaani tusikilize maoni ya watu tofauti tofauti.
Mimi kwa majina naitwa Tini Innocent. Ya, ndiyo, nilishawahi. Na nakumbuka ni kama miezi 6 hivi imepita sasa hivi. Nilikuwepo na safari zangu, nilikuwepo natoka Morogoro naelekea Dar es Salaam. Na tumefika njiani gari ikawa imeharibika. Gari ilivyokuwa pale imeharibika, tukashuka. Unaona sasa gari, changamoto zilizokuwepo pale kwenye gari ikatubidi tulale. Manake mpaka kesho yake tena tutaendelea na nini na safari. Na ilikuwa ni mida ya jioni jioni hivi. Sasa tulivyokuwepo pale kwa pembeni yangu ndani ya gari, yani siti moja, siti ya pembeni yangu pale alikuwepo kuna mtoto fulani hivi. Katika story story akadai kwamba na yeye pia anaelekea Dar es Salaam Buguruni, anaelekea kwa braza yake. So na mimi nikatake advantage pale, nikawa nimeongea naye pale mtoto na nini na nini, unaona. Ilipofika sasa ile mida ya usiku, kwa bahati nzuri sasa mtoto akawa hana hela. Unaona, kwa alikuwa ameishiwa kabisa hela, yani yeye aliyokuwa nayo yeye ni hela ya nauli tu. Sasa mimi nikachukua advantage ile pale, mimi nikalipia loji, unaona, na nikamkaribisha mtoto kwamba kwa sababu wewe huna hela basi kama vipi tunaweza tukalala wote. Na maelewano yetu sisi ilikuwa ni kwamba mimi yeye atalala kitandani, mimi nitalala chini. Lakini imefika mida fulani hivi night, mzee, uvumilivu kanishinda. Uvumilivu kanishinda kabisa yani ndugu yangu, yani vikaanza vile vioja vioja nini, nikawa namfanyia fanyia pale mtoto, mara na yeye kumbe na yeye uvumilivu kwa umemshinda, akamfika hapa nini, akajaa kwenye mfumo. Alivyojaa kwenye mfumo basi nikalipua. Hivyo yani.
Naitwa Mariam, sijawahi na sitowahi.
Kwa majina anaitwa Teko Makanika Malkiadi Joseph, ni mzawa hapa Nkome, ni mfanyabiashara hapa Nkome. 2019 nimewahi kuwa kwenye mahusiano na mtu. Binti huyo alipita pale kwenye mazingira nilipokuwa nafanyia kazi. Nilikuwa nakodisha basikeli. Nikaongea naye, tukapiga story, lakini baadaye nikamuuliza unaenda wapi, akaniambia sina pa kwenda, na kakaa pale mpaka wakati muda unafika wa kufunga kazi zangu. Mida ya jioni tukaenda nyumbani, tumeenda mpaka nyumbani, tukala ugali, tumemaliza kula, sijamwambia chochote. Tukawa tumeenda getoni kwangu, tukaenda kulala. Nyota ilikuwa inang'aa mzee. Of course niliweza kufanya naye mapenzi na sikuwahi kumwambia kwamba nakupenda, nahitaji tufanye mapenzi, lakini nilifanya naye mapenzi pasipo kumwambia chochote wala kumwambia nampenda. Na yule binti nilikaa naye geto kama siku mbili, na kisha akawa nikampa nauli akawa ameondoka. Hiyo bahati ilishawahi kupitia mzee. Sijajua nyinyi hapo wenzangu.
Bwana, mimi nishawahi kupata chimbo. Hilo chimbo lenyewe nilipata yani kwa ghafla tu yani. Na sikutegemea kama ingewezekana, maana ni wanawake wachache sana. Nilikuwaga nje pale, nilikuwaga natoka kazini, kakutana naye mtoto. Alikuwa na begi, namna gani? Mtoto akasema bwana, mimi nimetokea mjini, niko lakini sielewi hapa ni wapi. Nikamwambia twende. Kwenda nikakustiri kwenye moja na mbili hivi.
Kashuka naye mpaka mageto. Shuka naye mpaka mageto hivyo, kafika. Kaambia hapa ndo mazingira maskani. Nikamwambia nataka nipige mzigo. Lemo akasema hamna bana, huko sio kunisaidia bana. Mimi hapa na shida. Nikamwambia wewe leta mzigo nipige. Kwa hiyo nikawa nimekanyaga mzigo kama kawaida, ikawa fresh.